Moja, kwenye hili jengo la zahanati ambao tunaangalia uendelevu, kulikuwa na bati 69 zilizobaki ambazo zimehifadhiwa kwa mlinzi wa kijiji. Maelekezo ya Mwenge wa Uhuru, bati hizo zifike ofisi ya mkurugenzi by kesho, na by kesho hiyo hiyo mkurugenzi aupe taarifa Mwenge wa Uhuru bati hizo zimepangiwa kutekeleza majukumu yapi. Jambo la pili, kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi tunataka kupata MOU, makubaliano kati ya serikali kwa maana ya halmashauri pamoja na fanda wetu ambaye anatekeleza mradi huu. Na yenyewe kesho watakapoleta taarifa ile ya bati zimepangiwa kutekeleza majukumu yapi na kwamba zimeshafika kwa mkurugenzi, na yenyewe pia tuipate hiyo MOU.
Mtu akijisikia uchungu, hasa ilikuwa anatumika wale wakunga wa jadi, na mara nyingi hawana elimu hivyo, mpaka inatokea vifo vya mama mzazi na mtoto. Na kwa mfano wa kliniki ilikuwa tunatumia Maramba, umbali ni mrefu, na kama sio Maramba ni Mjesani. Lakini baada ya kuona wananchi kwamba ni muhimu wa kuanzisha kituo cha zahanati, wakashirikiana. Baada ya hapo ikabidi sasa mfadhili wetu na serikali kupitia ya Mama Samia ikachangia pesa, mpaka leo tumekamilisha kupata zahanati ambayo mpaka leo tunashukuru watu tunatibiwa kwa wakati.
Kwa sababu utakuta mtu unaumwa na uchungu mahali kule ni mbali, pikipiki kipindi kile hamna, ni mabaskeli, mtu unakuta anajifungulia njiani, unakuta mtoto saa nyingine anafariki. Tunakosa na unakosa mpaka mtoto, na wewe mwenyewe pia unaweza kufariki kutokana na damu nyingi kutoka. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa huduma iliyokuwepo hapo, tunawashukuru mpaka na madokta wetu wanatujali sana.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kutufanikishia hii hospitali yetu ya hapa Bantu. Mwanzo kabisa tulikuwa tunapata shida, tunaenda kujifungulia wapi? Hospitali ya Maramba, wengine tunajifungulia njiani.